Dozen Selection.
Inakuwaje bro?
Shwari, inakuwaje?
Bwana, kwanza baada ya kusikia kwamba Man Walter yupo kwenye albamu ya Jide na nikumbuka kazi za nyuma ambazo umeweza kuwahi kufanya naye, naamini kuna mabala mengi sana. Ilikuwaje akaamini tena kwamba unaweza kufanya kazi na mimi kwenye albamu yangu ya 8?
Ni CV. Yale niliyoyafanya yalikuwa na mafanikio, yametengeneza good CV, that's why ameweza kuwa amekumbuka. Lakini pia good chemistry, ni watu ambao tumeshafanya muda mrefu, tunaelewana kiurahisi, lakini ni wakongwe, yani kama wakongwe wamekutana, inakuwa hakuna jambo geni, hamna mtu anamshangaa mwenzake, kila mmoja anaweza akapambana au akampambania mwenzake. Kwa hiyo unakuta hata yeye anaweza kunipambania mimi kwamba lazima bwana uwepo kwenye album, na mimi nasema lazima nitakachokifanya kitoboe. Kwa hiyo vitu kama hivyo, yes.
Ya, hivi inakuwaje mkikutana producer mkongwe lakini pia na msanii mkongwe kwenye kazi? Inakuwaje hapa? Hebu nielezee inakuwaje?
Yani shughuli huwa inakuwa rahisi sana kwa sababu katika ukongwe kuna hali ya kuzoeana, kuendana, kuchukuliana, yani unawahi kumuelewa mtu. Unajua wakati mwingine sisemi vibaya wale upcoming artist, lakini unatumia nguvu sana kumsoma kwa sababu hichi inakuwa kama kizazi kingine ambacho kina mambo yake. Kunaweza kukuta kuna swaga hata muendani. Sasa unajaribu na wewe kujiswitch uonekane na yeye kama ni tozi uwe tozi ili muende sawa, lakini unapokuwa na mkongwe mnazungumza, yani ni rahisi sana, unajua kabisa anachoongea yuko real. Umeona, kwa wasanii ambao ni wageni kuna vingi vinakuwa vimejificha. Yeah, na wengi sana wanakuwa ni waoga. Unatumia nguvu nyingi kumstudy sana msanii ambaye chipukizi kwa sababu humjui. Unaona kama kuna siku atakiamsha, yani anaweza akakudisappoint. Yes.
Okay, sawa. Nimemsikia Jide anasema kwamba albamu yake tusitegemee kusikia ngoma za masikitiko masikitiko kwa sababu ni yani hajapenda safari hii.
Yeah.
Wewe ni mmoja wa watu pia ambao umemshauri afanye hivi.
Hapana, sijamshauri, ni automatic. Hata mimi katika ngoma ambazo nimezichora nimejikuta naona kwamba tufurahi tu, yani tuandike vitu hivyo. Unajua tumetoka na vitu vingi ambavyo vimetusababisha tuwaze majanga mbalimbali, kipindi ilivyokuwa corona, mambo mengi yamesababisha watu wawe wanawaza sana. Kwa hiyo ili kumkomboa mtu unamwacha awe free. Pia unajua hizi nyimbo pia huwa ni dawa. Kwa hiyo unamtoa mtu kwenye kuwaza, kwenye stress, unamruhusu aenjoy hata kama kuna matatizo, anaweza akapata energy nyingine. Yes.
Okay, sawa. Umefanya kazi ngapi kwenye albamu yake? 20.
Albamu hii nimefanya nyimbo kama 5, na katika nyimbo 5 asilimia kubwa nimeziandika. Ya, ni chache sana ambazo sijaziandika. Yes.
Sawa, nimefurahi pia kusikia kwenye uandishi pia umehusika. Unafanya kwa Jide peke yake au kama kwa wasanii wengine pia unawasaidia?
Mi huwa naandika. Unajua sema Jide ameamua kuweka wazi tu. Kwa hiyo katika miongoni mwa wale watu wanaoandika wajuage kwamba na sisi tunaandikaga, lakini huwa hatusemagi. Unajua kuandika hata kuwa na wazo tu kwamba pita hivi, sio lazima hata niwe na maneno. Naweza nikawa nimeandika melody na nini, ikawa imemrahisishia yule msanii. Kwa hiyo tunafanya hivyo ni kwa sababu pia ya experience, na producer mara nyingi anakuwa ana kitu. Akiandaa mziki anaweza kuwa na kitu cha kuandika.
Okay, sawa. Upo kwenye maandalizi kabisa na imani ishakamilika tayari album. Nataka nifahamu nini cha utofauti, kwa sababu zimetoka nyingi hapa katikati, album kibao. Utofauti wa albamu ya Jide 20 ya 8 kwake ukoje? Nipe siri hiyo.
Kwa sababu sijasikiliza ngoma zingine, ila tu nimesikiliza majina ya maproducer walioshiriki tayari, afu na idadi ya nyimbo 20 katika albamu hiyo, kwanza tofauti ya kwanza, lakini maproducer walioshiriki naona kutakuwa na testi tofauti sana. Mimi naona watu wasubirie kuisikiliza, waisikilize hiyo albamu, itakuwa ina ladha tofauti. Kuna producer Tone Breeze, ni upcoming producer anafanya vizuri. Kuna kina Daxo, umeona kuna wengi na mimi. Kwa hiyo unaweza ukasikia test ya tofauti. Ni albamu ambayo nahisi haitoboa.
Okay. Haitaboa. Una nini ambacho wewe mwenyewe una kitarget kabisa kupitia albamu hii hapa ya Jide, ambacho kabisa kwamba hichi lazima kifike yani kupitia albamu hii?
Mimi naona nimeweka alama humo katika albamu yake. Mafanikio yangu ama targets ilikuwa ni kubless ama kuweka alama katika nani, katika kazi yake, lakini alama pia katika huu mwaka, kwa sababu mwaka jana sikufanya shughuli nyingi sana za music. Kwa hiyo katika hizi chache nikawa nimepania fulani hivi, nimepiga kweli yani.
Okay. Okay, sawa. Zile hasira nini? Lakini pia hasira zimepungua pia, hata ulikuwa unaimba lakini ime stop.
Nimezipiga.
Imekuwaje hapo?
Yani mimi sikujipanga kuwa kama mwimbaji. Yeah, niliimbaga zamani kabla sijakuwa producer na nimeona niwahudumie watu tu.
Okay.
Yeah, yani nikiimba ujue nimejazia vionjo tu imradi kuweka wimbo sawa kama una mapungufu hayo, lakini sio nijipambanue kama mtu ambaye nataka nitoke.
Okay.
Yeah, naona kwenye upande wa kuproduce inanitosha.
Okay. Sawa. Hivi una vigezo vyako najua vipo ambavyo umevipanga Man Walter kufanya kazi na wasanii wenye tabia design kama hii. Wewe upendi kufanya kazi na wasanii wa aina gani ambao wana tabia ambazo wewe haziendani na wewe kabisa?
Machino mtu ambaye pia mgumu kuelewa. Kwanza anajua sana, lakini pia mawazo kubadilishana. Yaani huyo kidogo ananisumbua, ila naendana naye kwa sababu ni kazi.
Okay.
Ila atakuwa amenichosha sana kwa sababu itabidi ni pretend na hawezi kujua kama nimemind au nimefurahi.
Okay.
Kwa sababu wengi hawajuagi sura yangu nikimind au nikifurahi.
Okay.
Tunaendaga tu mpaka wimbo unaisha, lakini akishaondoka nasema da, huyu mjinga asirudi tena.
Sasa mimi nataka nisikie kwa Jide pale. Jide kuna kitu gani ambacho alikuwa kama vile anakizingua fulani, lakini pia na yeye mwenyewe una kitu ulizingua akakuzingua kabisa. Kitu gani?
Jide hana shida, siongelei kwa sababu nimeshiriki. Nimesema urahisi wa kufanya kwa sababu ya ukongwe, kuzoeana na nini. Yaani mimi huwa na wakati mwingine tunajua tunakwenda na mood. Kuna wakati mwingine yuko out of mood, naona ila nawahi kusense hiyo kitu. Kwa hiyo na avoid mbele kusitokee chochote. Kwa hiyo ni kukata session tu.
Okay.
Tunaangalia namna tu ya kukata zile session na tufiki mbali.
Okay, sawa. Tumalize na hii. Maproducer wamekuwa wengi sana sasa hivi na wamezidi kuongezeka. Unahisi wanafeli wapi unachokiona wewe sasa hivi wa siku hizi?
Maproducer wanafanya vizuri, wameongezeka. Hata mimi napenda kwa sababu hata ile traffic ya recording, yani watu kujaa sehemu moja imekuwa hamna, tunagawana, ila kikubwa tunatofautiana kwenye creativity, ubunifu kidogo na wasiwasi nao, kwa sababu kuna repetition ya kazi. Unasikia kama hii ulisikia, kumbe ni mpya. Labda hicho tu akibadilika, lakini in terms of quality na nini wako vizuri, unafanya vizuri. Ubunifu tu wakiongeza, yani kila mmoja ajitafute yeye kivyake.
Okay.
Yes,
Okay, sawa bana, asante sana kwa time yako.
pamoja pamoja.